Ya timu ya taifa ya kina dada kwa maana ya Junior Starlets. Tuzungumzie mpira wa vikapu, wachezaji watatu kila upande kwa maana ya Red Bull Half Court Tournament ambayo inaendelea, na ni kwamba katika mkoa wa Nairobi timu ya Flamers ama timu ya Twende na pamoja na USIU Flames ndio mabingwa wa mkoa wa Nairobi wa mchezo wa vikapu ya wachezaji watatu kila upande wanayodhaminiwa na kampuni ya Red Bull. Kumbuka kwamba timu hizo mbili ama timu ya Twende ililaza Flamers vikapu 12-5 katika fainali ya wanaume, huku timu ya USIU Flames ikilaza timu ya Rim Culture vikapu 14-4 katika fainali ya kinadada. Timu zote nne ambazo zilishiriki fainali zimefuzu kucheza fainali ya kitaifa ambayo itakuwa inaandaliwa tarehe mosi Juni mwaka huu katika uga wa bustani wa Uhuru kwa maana ya Uhuru Gardens, ambapo timu zote katika mikoa yote itakuwa inashiriki mashindano hayo.
Winners, we have Eldoret, we have Kisumu coming, we have Coast coming, and there's Nairobi also here. We just urge fans to come and watch this Red Bull 3 on 3, and I'm sure it's going to be massive. Come everybody, that is the children, old men, young men, come and enjoy. Nairobi edition was affected because of the rains, and because we had almost, that is about 40 teams which had registered to come and participate, but fortunately they didn't turn up, and when we called them, they were told us that the rains do not allow them to come. But we're going to try next time, and we believe that when we have these games indoor, we will ensure that we have more teams standing up. Great talent. I've seen young guys doing the stuff, and it's 3 on 3. Today we saw these young boys and young girls playing massive basketball.
One of our teammates, Ariel, give us 4 3 points from the 3-point line that really escalated the game to a high level. It has to be leadership skills within the team. So that's the first thing. The coach is not supposed to be there. Then
We did our best during our training to prepare for these games, and I'm sure it's the one that made us to qualify for the nationals. I believe Red Bull has empowered women, because as other people, maybe so many didn't know about this. So through Red Bull, they're able to now know this Red Bull competition.